Buji.
Ndio nilikukataza because mi nilisikia mnaenda nitiere namba juoga moro mane ng'ani omiyi juzi na pia
Ananipingia banki, anafikiria mimi ni mjinga.
nitiere kaka nidwa chwado ji gi buji so
Hiyo ni Maureen alikwambia.
Nani Diana, ok adwa ni abed ng'ama thuo ji maduoko weche, ok adwa wacho weche mang'eny ni I came to
Kidwa wacho gimiwacho tiwacho awacha. If you want to say something, say it.
nikech hakuna vile tunaweza ongea na wewe ni ng'ato biro wuoyo gi ng'ato to ting'o wach to duoko, unaona? Like sani kanaseng'eyo ni ng'ane ng'ane mogonganisha wa, mbona nikuje tena nikwambie hivi na hivi na hivi ng'ane ogonganisha wa to amba chak golo manowacho. Unaona itatusaidia, itakuwa back and forth.
Ile kitu nimeona na nyinyi wote mnapenda maneno tu, uhero kuotho ute ng'e uhero tero wach gi ting'o wach to mano e gima hinyou. Mimi kata TikTok kanyo nitie.
Ulikuwa unaambia watu umenitoka, hii ni nini? Unanibeg hapa. Ulikuwa unanibeg nini? What are you begging me for? Ngoja kwanza nicheze recording yako ingine hapa. Ngoja bado, hata hiyo bado, wacha nitafute hii ingine. Mimi nilijua unyoka yako kitambo. I knew you very well from kitambo. Unasikia? He, ati unafikiria eti mimi unaweza ukani blackmail? Mimi yani. Ai, abileko ya itemo ma. You blackmail who? Diana Rose. You are joking. Yeah, you are rocking on the wrong door, my friend.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Oh, no.
It is true ni nogole kawuono. Koro I want to confirm ni parents giko are not bad people. The only thing that happened,
Oh. You're saying that the parents are not bad people?
rumor, they are not bad people, I can confirm to you.
Oh, wow. Thank you. And they are your residents.
They are not bad people. And yeah, they are my I know them, like everything about them.
Oh. Hey, chief.
Koro what happened? Rumor moro, gimoro notimre. A community kama ji dake, especially in Luoland ka, people can have very bad rumors about something, eh?
Yes. Yes.
Koro rumor nowuok. One of the residents mar kanyo nobiro gi a very bad rumor ni wuon gi ni no defile nyathi moro. Koro this matter was brought to my attention, and normally we take very seriously issues of defilement. Eh?
Yes. Yes.
Katimo investigations, so I could not complete investigations ka en oko.
Mm-hmm. Mm.
So we had to get him and hold him briefly.
Mm-hmm.
Nikech nyaka ne watim investigation wamany nyathino, nyathi ma nyakono, mwahoji, mwatim all those kind of things.
Mm-hmm.
Nyathino be ne wadhi wakawo.
Yes, you did well.
Nyathino tago simu to kelna dala, obiro dala. Then I took her with me to the police station.
Oh, wow. Beautiful.
Meanwhile, we interrogated in the police station. Then koromo gotieno, to wadhi wamako the alleged suspect, ng'ama ne iketo allegations kuome no, ma en wuon Aus, wuon nyako mosiepne ni.
Mm-hmm. Mm. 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 Yeah. Mm.
So what I did,
Mm.
kwaseome gi polise, and we did that on a Friday, because ing'eni kitimo investigation you need ample time, nikech ing'eni the rule says ni 24 hours you cannot hold somebody.
Yeah. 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 Nyaka iter ng'ato e court. Yeah.
Nyaka itere e court.
Mm.
Koro wan kane wamake on a Friday, we wanted to do thorough investigation so that the nyathino mane iwacho ni mane obedo alleged nomako no oyud ratiro mare.
Yeah. Mm. Yes.
We could not just wish that allegation away.
Mm.
Koro kwaseome gi polise to watimo further investigation. We investigated.
Mm-hmm.
The result that we found was very contrary.
Mm. Yeah.
Ng'ama ne otimo richo gi nyathini ne en koro owadgi wuon gi monyuol gi wuon gi.
Eh. What?
Owadgi wuon nyathini monyuol gi nyathini.
So it was not Wuon Aus.
Monyuol gi wuon nyathini. It was not this man.
It was not Sharon's father.
Ok ne en wuon Aus. No, yes, it was not.
Oh, and then you people had already arrested him.
Yeah, of course, arresting, you must hold him, eh?
Yeah.
Nikech nonyalo toroka, because it is in Kenya here, issues of defilement carries sentences of up to 20 years.
Yeah. Yes, I do. I know that. Mm-hmm.
Koro ka ng'ato winjo ni situation ilano dwa gine, he will run away.
Mm.
So we decided to hold him over the weekend mondo wa investigate that issue thoroughly.
Uh-huh.
But upon doing that, we found there was no evidence completely linking him to that kind of thing.
Yes.
And then we released him. Okay?
Yeah.
Hello? And then we released him.
Yes, I can hear you.
Koro, so this other guy who was, I don't know,
Mm.
kano winjo no mak bwana no, on allegation of defilement, he disappeared.
Oh, then now the real culprit disappeared.
Fighting that. The real culprit disappeared. Yes. But we also went to his house because we also got that room about him.
Yeah.
Unfortunately, I think he had gotten wind. He disappeared.
Yeah.
Koro there was nothing and completely nothing that connects Wuon Aus kod that allegation manobedo level against. We cleared him. We investigated and cleared him. He's at home. Endala.
Hey. Yawa.
And the matter was also, hey, Endala.
Mm, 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 mm.
All right? Hey, all right?
Thank you.
Endala. We cleared him of those allegations.
Mm. Thank you so much.
Because there was nothing that was connecting him to that issue.
Thank you so much for clarifying that because it means a lot to me.
So that is the position as the administrator of this area,
Mm. So you are the chief, the
who is also looking at the interest of the children of this area.
oh my God.
We are the custodians of the children's rights.
Thank you so much for being a proponent.
And one thing about that I also wanted to share with you.
Yes.
You said you are Diana Rose.
Yes, I am.
I want to tell you something that you really need to be very... By the way, the beautiful part of it is that you are a Luo and you know how our people behave.
An nyaluo, an nyaluo gi tienda kendo ang'eyo.
Ka giwinjo niya, ka giwinjo ni idwa kony ng'ato, nyiego donjo.
Mm. Mm.
Inyalo ketni weche magalagala just to frustrate gimidwa yudo kata kony midwa yudo no.
Mm, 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 mm.
Please take it from me that that man was cleared of all those allegations.
Thank you.
And I'm not wrong, and I cannot defend anything wrong. And that is the reason why when the matter came to me, we organized and he was arrested for further investigation.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
But we cleared him.
I'm getting so emotional because I have a feeling that I have a connection with this family. I feel like I'm getting involved in this family because it's the right family for me to put in my resources and my friends and everything. So this has really gotten off a big burden off my heart because I am a person that protects children.
Yes. Yes.
I would never, never want to be associated with anything that has a family, that a father or anything, because now nadwa ni waged walos ne ot.
Yes, I know that.
Nikech nyithindo nindo a bedroom for the kids, the girls. I want to help that family, and I'm so grateful.
And I want to assure you and I want to encourage you, please go ahead and help that family. You'll never be wrong with that.
Thank you.
Go ahead and take it from me, take my word. Go ahead and help that family.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you.
And feel free to contact me anytime for any information, for any clarification, for any issue that requires the government, for any other thing that you would want me to do for you in this area where you are supporting this family.
Thank you. Hey, yawa, erokamano. Akia ni anyisi ang'o? Otamo wang'a. An gi nyithindo. Akia gima wachni. Akia gima wachni nikech gini
How long have you been in US, my dear?
I've been here for about 10 years now. This is my 10th year.
Oh, 10 years.
Yeah, this is my 10th year to asebet ka kata mana ahero kanyo nitie family moro akia ka ing'eyo gin jokolwa, gin Kano kanyo, gin family moro, yeah, Kano Kolwa nitiere family ma nitie nyithindo adek manyiri nowegi nyithi kiye.
Wonderful. What? Yes.
Asebet ka support gi and kata dala Ndhiwa kata Suba. Ndhiwa nitie school miluongo ni Wikoonje and school mar Wikoonje ni kochopo August this year I will have taken 100. I'm marking 100 girls through high school kochopo August this year.
Yes.
Yes. Yes. I am.
Wonderful. To kambe koro ikawe ma nyaromera moro no owadwa maduong' notho to koro nika bende osomo Achego Girls.
Oh, en e form adi?
En e form 2.
Oh, en gi en e form.
Wuon gi notho.
Eh.
En e form 2. Achego Girls next in Achego Girls en but Chemelil.
Ahero nyithindo manyiri.
En nyako.
Ahero nyithindo manyiri kabisa kabisa kabisa. Mano koro nyathina asekawo nambani iwinjo?
Erokamano. Thank you so much. I'm so happy. Ah, thank you so much. An ema struggle ne.
Say thank you so much.
To ambe siko barabara owada. Koro struggle nikech kaka tin ok anyal weye to koro sama tin iriembo nago, sama tin iriembo nago. Ai.
Ibigine, orna details gi fee structure mare.
Yes.
Yeah. Nyara gi fee structure mare.
How did you feel mare?
Orna.
Yes.
En gine, en nyathi kich, she's an orphan.
Erokamano. En nyathi kich. Dong wuon gi osetho.
Mano is my baby.
Wuon gi osetho to min gi to onge kata gima timo. I'm so down about it.
Mano nyathina we chandi, mano nyathina miago. So you send me
Thank you so much.
the fee structure and I will
I already
pay her school fees.
Thank you so much.
You yawa.
Hey, ah mama awinji.
Thank you so much. May God bless you, madam.
In gi jaodi kanyo?
May God. Eh, ma jaoda.
Antie.
Hey, yawa, mama wait, give me yawa yawa yawa. Eh? Hmm?
Awinjo kamano mama nikech wan gi burden nikech wabe wan gi jo school fees.
Mm.
Koro kaka wawena.
Kaka wawe nyathini be tek.
Wuon gi osetho last
To min gi be wan ema support kata kaka chien gi nyithindo modong'. Koro ok oyot nyathiwa.
Mano nyathina, mano miya uru, mano nyathina, mano nyarachego no mara.
Eh?
Eh,
Erokamano mama, Nyasaye ogwedhi.
orna fee structure and I'll pay directly to school.
Yes.
Yes, we are thankful yawa.
Yeah, I'll pay directly. And does she have fee balance?
Yeah.
Yes.
Entie go, entie go.
And go.
Pesa ngapi?
25,000. Yes.
Okay, kaka fee balance ne ma next term pesa di pesa.
Unless I confirm, I want to give you the right figure. Nikech an gi that right up more in full lot.
Haya koro wengine as you confirm orna fee structure, I'm
Hello? Yes. Yes.
paying the balance and then I'll pay her fees for next term.
Yes. Thank you so much, madam.
Nyasaye obed gi jang'uono.
Erokamano.
Thank you so much.
Erokamano.
Erokamano Nyandewa.
Yeah, ananyako soko kuma e.
Thank you so much.
To mama in nyakanye?
Magoro ka to wadak Migori.
Eh. Oh, Migori.
Katito. Katito kanya Katito ka to wadak Migori, wadak Migori.
Katito kuro ndalo moko chon kanatheko nwabiro ga miele.
To sani ogerore.
Okerore kabisa.
Sani ogerore. Ogerore sawa.
Yeah. Koro an gima anyalo kwayi chief, kata kidhi dala, continue encourage Sharon's family. Adwa ni wawuoth kodgi. Nyathi ma nyako no, intie kode e ot sani?
Ah,
Nyako ma achego no.
ing'e Achego Galve, entiere, ing'e ni dalana opogore gi dalane, but we are neighbors of okay.
Oh, okay. Sawa. Sawa. Tomorrow I'll talk to
You want to talk to her? Wanyalo kata bedo gi video call gi kodgi.
I would love to have a video call with her. I want to see her. O perform maber school though.
Tomorrow, what time would that be okay with you?
A time like this, maybe 2 hours behind, maybe kar saa 5 ma Kenya. Godiochieng'.
A beach ma Kenya, a beach odiochieng' ma Kenya.
Yes, Godio Beach, godiochieng' ma Kenya. Gochna video call.
I go to the video call, eh?
Yes, gochna video call anene, ong'eya, wang'ere. Ahero nyithindo manyiri. An ing'eni jokokundi ema notera school.
Joko Philip Okundi.
Eh, ma e kuma na adhi school tadhi e odgi.
Erokamano.
Yeah. Koro ing'e ni ji ema nomako lweta. Kata kane minwa otho ji ema nomako lweta.
Ineno kata mineno ni madam. And I went to school courtesy of G. Nikech I went to school in Mombasa. My father was very old. I was now staying with my brother who were not able to raise fees.
Yeah.
I was form one. I just went to form two when I got a sponsor.
Okay.
When I got a sponsor, I went to form two, then to form three, and I was the best student in that school.
Yeah. Mano ber.
Koro, so I have a lot of attachment to assisting people. Kata an be, nyithinde notho, gire chwore notho weye ka otin, kotin gi nyithindo. But somehow we managed to bring them up. Makoro masani koro gin joma dongo.
Yeah, mano en koro amor sana. Awinjo ka bet koro I'm too an excited ahinya.
Amor ahinya kuom ng'eyi.
Koro save number na abro gochoni e WhatsApp and then wabro coordinate kaka kiny wabet gi video call so I can talk to her and then thank you. Watch over family no on my behalf. Well, adwa ni mondo yeah, adwa ni
I will take care and watch over the family mare gi Sharon, eh?
thank you so much. Thank you.
I will also take care and watch over the family mar my late brother there.
Thank you. Please do.
And I will put you through with them so that they are able to get in
Investigated, they found out it was a different person. It had nothing to do with him. So I'm very, very happy. I'm so excited about that. So I believe somebody has been put to shame. Okay, JB Ta, ongea alafu mimi ninakuacha. Guys, I need to go.
Yes, sweetie.
Sema.
Yeah, poa sana. Mi kazi yangu ni kukufuata kila mahali unaenda.
Umeingia mpaka kwa nini?
Niko nje
Umeingia kwa matako yangu sasa.
Kabisa, wacha niingie kabisa nikulambe. Yeah, lakini siwezi ongea sahii. Kama una end, we end. Tutapatana baadaye, siko home.
Acha kwanza tufurahie hiyo news yenye tumepata.
Yeah, hiyo news, yes, I.
Hiyo news ya kuaibisha wajinga, si ndio? Eh?
D, yes.
Hiyo news lazima tufurahie, si ndio? That's good news, guys. And so guys, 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 guess what has happened? Ebu mtu aguess kenye imefanyika, guys. Ah,
Tell us, tell us, tell us, tell us.
guys, can you guess what has happened? Guys, ebu guessini. Where? What? Guys, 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 guess what? My friend.
Ni school fees imelipwa. Oh,
I haven't even talked to this girl, guys. My friend has said she's going to pay the school fees for this girl until she finishes school. Gosh.
We?
Abigail, uko hapo? Abigail, kama uko hapo, hebu angalia messages zako, Abigail. Guys, I told you there's something about this girl. Hebu ngoja kwanza, hii takataka niliona mahali, wacha ni block. Niliwaambia kuna kitu na Sharon na mwelewangi hii kitu amsikii. I was telling you there's something, guys. Wacheni nitoke kwa hii live, I'm overwhelmed. Let me leave because I'm also tired. Wacheni nitoke. Tutaongea, guys.
ID baadaye.
Thank you.
Mzee wangu. Mzee wangu is very learned person na hata hiyo simu yake ndiye hatashika.
Na analia nini imemfanya? Si nilikuwa nadhani mimi ndo nafaa kulia.
Analia nini? Awache kulia kuja hapa anijibu alinitumia address ya nini Okaro?
Pia mzee wako si wale wajinga wenye ana inboxingi. Mwambie mzee wako alimaliza shule, si kama yeye. Tutaalika saa hii.
Okaro, ukisema saa zile about Diana nini nini, mimi niliingililia aje? Huyu mwanamke unajua ananikosea heshima. Mimi niliingililia.
Unajua mimi nilisema nini mimi tulianza si ni wewe ulitum, kuna mtu alikuja kwa inbox yangu.
Mimi ndio nilikwambianga hapa tukiwa magazetini.
Hata niko na hiyo message. No, kuna mtu alikuja kwa in fact kuna mtu alikuja kwa inbox yangu a month ago or almost a month and a half. Akaniambia unblock Shinya Uyoma. Niko na hiyo message nita screenshot here. Nikasema sikumbelieve because I thought he was a troll. Baadaye tukiwa hapo kwa magazeti hapa chini, Shinya Uyoma akaniambia Okaro, jamani ni unblock. Unaona? Nikamsalimia salimia kwa inbox nikamwambia it's easier to talk on WhatsApp. Nikamtumia namba yangu nikamwambia kuja WhatsApp. Hadi Shinya Uyoma akaniambia it's me Shinya Uyoma. Hi, it's Shinya Uyoma. Sasa anasema ati mimi nimeongea na Shinya Uyoma sijui miezi ngapi. And most of the time na Shinya Uyoma inakuanga tukiona kitu unaona kenye nafanyika wa TK. Hey, hey, msichana. Hizi tu vitu za TikTok juju. Hata si juu yake. Nobody cares about her. Mumeniona class yangu. Mimi ni mtu wa kucare about mtu kama Diana, mtu mwenye alikuwa analisha. What do I care for?
Sasa saa hii anasema mara sijui maneno ya sijui mwingine alishikwa sijui wapi.
Eh, shi kidogo order shi
Yeah.
nasema hivi aongee iende, kila kitu kiende juu ishakuwa.
AC.
Hakuna lolote. Umeona mansionette yangu ama bado hujaiona? Ama unataka wewe ndio unataka?
Mimi nimeavoid huyu mama sana.
I can do for you a private tour.
Nimeavoid na hata yeye anajua nimeavoid.
Hii wacha atoe evidence, tunataka evidence hiyo ya kuuana kwanza ndio tumuexpose
Wacha nikwambie shi. If you don't
Guys,
vizuri mia mo.
talk, if you don't talk, usipoongea
guys, aya kiasi kwanza.
Mimi
wewe
We are going to
ndio nilitoka,
ndio utakuwa mbaya.
Ngoja kwanza.
mimi ndio nilitoka kwa sababu mimi sikutaka.
We. Ngojeni kwanza niwachezee, ni kama mko na uoga.
Watu lazima tukue na kidogo tu order.
Ngojeni kwanza niwachezee taarabu, uoga utoke kwanza.
Very focus.
Ngojeni niwachezee taarabu, uoga utoke. Ni kama mko na kauoga nyinyi. Sijui muogopa nini na mshaza.
Amkunywe
Hapana, wacha tuongee.
pole pole, shi pole pole tu ndo utapata.
Si unaona watu wananiuliza hapa ati mtoto wangu ni gay.
Yeah, you're going to clarify that. Pole pole tu, usikue na nini, eh? 'Cause today
Diana ni mtu watoto wake wamemdharau, ni mtu mwenye unaweza muongelesha na watoto wanamdharau, wanamuongelesha huko hata wanamtusi na huko nyuma nyuma. Mimi mtoto wangu, watoto wangu si hivyo. Mimi watoto wangu nimetrain straight, nimetrain straight, si kama wake. Nimetrain watoto wangu na mimi sitaki hata nyinyi mkiona huyu mwanamke ndiye amekuwa akinivuruta akinivuruta, wakati alikuwa amenitumia nini, najua mtu mwenye amempatia hii, mtu mwenye amempatia mwenye anamwambia ati anifanyie hivyo anifanyie hivyo ni one moderator, na huyo moderator sitaita hapa kwa sababu hajaitwa, sitaita hapa kwa sababu hajaitwa. Kenye nawaambia, my son is not a gay. My son is not a gay. My son is in Maseno school na anasoma huko. Mwenye anataka kutafuta aende atafute. Na I wish ningeita mtoto wangu akikuwa hapa Dula, mtoto wangu akikuja hapa, mtoto wangu akikuja, kuna Good Samaritan kwa hii platform alilipia mtoto wangu ndege.
Hebu rudia hapo tena, hebu rudia tena. Rudia, rewind. Watu hawajasikia hapo nyuma.
Alikuwa analipia ndege kutoka wapi? From Kisumu. Alikuwa analipia mtoto wangu ndege, alikuwa expelled when? This woman does not know anything about me. Mjue mimi sikuwa na share na Diana anything. Sikuwa na share na yeye. Sikuwa na share na yeye anything. Ameshindwa kitu ya kunicharaza nayo. Ameona kuja na hizo mauongo zake. Hata ni pull down, akiongea na nitaongea. Nime clarify. All my brothers are in Nairobi. Na wakati alikuwa na alinipatia address.
Basically
Address alinipatia kwa sababu kuna mtu nyumbani alikuwa ametuma aende amletee dawa akuje nazo aweke kwa DTB. Akitaka nini naweza muonyesha risiti yenye dawa zilitumwa nayo zikienda Amerika. Mumesikia madawa zilitumwa kutoka nini Uganda,
She be strong. Talk.
Aya,
Dawa za aina gani?
dawa za aina gani?
She be strong.
apate kazi.
Hmm? Shi, zilikuwa dawa gani? Watu wanapigia shi, my friend. Aya, so far, let me just give you a break. Initially, we said that jina ya Sharon ni Aus, the nickname, and it has been confirmed. You guys, we were right from the beginning, and you also heard clearly that jinake pia ni Sharon Auma, which we said hapa, true or false compensation. And we told you that there was a case against the dad. Hmm?
Gracie, Gracie, Diana amenianika, wacha tuende nalo hata kama tukikufa tukufe nayo pamoja.
Tukasema the things. Sio umerudi. Aya, shi, aya, unaweza
Wacha tuende nayo Gracie, hata tukikufa tukufe nayo pamoja.
ni pole pole tu, panda pole pole. Aya, enda nalo.
Alafu tuambie nani alituma dawa kutoka Uganda? Unajua ni nani?
Alafu ni dawa za mitishamba, dawa za pharmacy, dawa za kuosha mwili.
Na miti shamba apate job, apate job.
Hiyo ni kitu. Anika anika kwa better check.
Yesu wangu watani.
Watu wanapigia shi, tafadhali tulieni, tulieni, eh?
Kuna watu wanapigia shikomeni.
Ongea.
Aya, Maureen.
Haya, ameshashuka shi.
Aya, Maureen.
Anarudi, amepigiwa simu.
Yes.
Yeah, si uko hapo, unaweza clarify pia kiasi cause najua she needs a lot of time and nataka pia energy as a person.
Niko.
I know it's not easy to come out.
Mimi ile evidence niko nayo, Diana anajua juu amekuwa akinicall hapo kwa dawa. Wacha kuja a clarify kitu nataka Diana atoe hiyo evidence na mi nitoe evidence ya kupiga simu na hizo mambo za uuaji nani ako nazo. Anajua shi atawaambia hizo dawa si za kazi peke yake, kuchanganya hata nyinyi TikTokers hapa.
Maureen,
So uko na hizo messages kama iko kuna evidence if need be
Evidence iko.
Evidence mimi niko na zangu, Diana anajua wakinipigia niko na yangu evidence, but ni kitu mbaya sana kama mtu ni friend yako na mmewachana, mnawachana in peace, si kuanza kuanika vitu za uongo.
right now.
Kitu ya kwanza Diana hata ajui maisha ya shi venye iko,
Hebu soma comment ya Blessing. Maureen, tafuta comment ya Blessing.
unasikia? Ajui. Sitatafuta saa hii. Mimi kitu najua Diana ajui maisha ya shi, na hizo vitu wanasema hata juu ya huyo mtoto ako na evidence.
How are you related to
Watoe evidence, ndio nataka. Hata nimeambia shi atoe evidence, kama sio hivyo by kesho nitatoa zile evidence niko nayo, na yangu ndio mbaya zaidi. Juu mimi sikuwa najua Diana, shi ndiye alifanya nikamjua. But sasa kama ameanza kuwa mjinga, watu watakuwa wajinga wote.
Mwaga sahihi. Msifinywe na mkanyamaza, tufinye tu kote kote jamani. Ndio mambo iende sambamba.
Miss? Nataka space for she nimpandishe Miss nilikuwa
Miss tutakurudisha.
nitakuregesha.
Sawa sawa,
Thank you, thank you.
Maureen, niko na tu swali moja. Kuna time yenye our boss hapa alikuwa ametishiwa kudeletiwa na huyo mama, na umetaja mambo ya kudelete mtu. Unajua nani alikuwa anataka kudelete?
Najua kila kitu, hata yeye anajua, mi najua. Sitaki kutaja watu, but ikifika mahali pa kutaja, hata shi anajua, nitataja na nitatoa hizo recordings. Ndio na mimi mwenyewe, mimi Maureen ndio nilikataza shi, nikamwambia hebu toka kwa huyu mama, atakuweka kwa shida. Yeye yeah, ako huko Amerika, anataka atumie watu wa Kenya vibaya, alafu sisi ndio tukuje tuumie, yeye akibaki akisikia vizuri. Wakati shi alikataa hiyo story yake, ndio ilileta hizi mambo zote. Shi, wacha kufunga, sema ukweli.
Pia alikataa.
Wakati ulikataa kufanya kazi za ujinga, ndio alianza kukugeuzia mgongo.
Ni ukweli nitatoka.
Na mimi mwenyewe nilikwambia toka kwa Diana, toka kwa Diana, Diana atakuangamiza. Sasa hivi amefika ati nyumba yako, mwambie nyumba yako hukujenga na siku moja. Nyumba yako si ya wale watu anatatizanga. But akijaribu sote tutasema hapa hapa hapa. Hizo stori zenye kwanza mbaya zaidi ni kusema ati brother yako ati ameua watu. Yeye anajua brother yako mgani? Yeye anajua maisha ya mtoto wako mgani? Diana hata ni mtu wa kuweka stori zako kwake kweli. Atoe hizo evidence za kusema brother yako ameua watu. Na Wakenya mkuwe very careful. Diana, when you are close to Diana, Diana is a user. Na ni wale wamama watakutumia we ubaki huku Kenya ukishikwa ukiangamia bure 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 bure. Sasa hata wenye wako close na yeye saa hii wajue. Hebu anzeni kuhesabu tangu aingie hapa TikTok, kila mtu anakosana na yeye. Si huyo Karo ndiye alikuwa best friend mwenye alikuwa amemsaidia. Saa hiyo Karo amekuwa nini kwake?
Mjinga, mjinga duazi, ana akili mafi, analala na chokora.
Eh? Eh? Lakini wakati ulikuwa unamsaidia hakukuwa anaona kama we ni mjinga. Watu wanachanukanga, na niliambia Shishi, huyu mama atakuingiza kwa shida.
Kidogo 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 kidogo, Maureen, nasikia kuna evidence zinawekwa, wacha tuone, ndio pia wewe uone ni evidence gani, ndio pia wewe
Yeah, Maureen, kidogo tu hosti sema kuna evidence anaweka, so
Maureen, sikizeni sasa ndio mpandwe na Mori muongee.
ulete evidence yako. Na Maureen, jitayarishe tu na evidence,
Huyu
kunyweni
mwage.
msipoongea ndiye anaongea.
Maureen, Panda is very
Unajua msipoongea anaongea.
Mkishika mic pia nyinyi mchafue.
Afadhali hata kama ni kumwaga, dereva akufe baadaye.
Wacha nitafute zangu.
Tafuta mama, tafuta venye tunasikiza huko, tafuta.
Hakuna kitu anaongea tu, huyu mwanamke yongea tu.
I am very very open.
What is evidence?
Weka evidence, mimi na evidence na unasikia sauti yako na sauti yangu.
Anikitie evidence.
Sina time. Unafikiria mimi mnanichezea kwa hii platform? You can never ever blackmail Diana Rose.
Tu mang'eni mameja mang'eni hizo zingine nayo needless. So nikamwambia, akaniambia ati si nani, Shi aliniambia simu yake inamsumbua. Nikamwambia Shi atajisota, atajibuyia simu. Wakachako ni mokwongo ulikuwa mpeleke US. Gima kamano ng'eyo.
We just talked about going to the US, coming to the US.
Shijipange sasa.
Oh, so hiyo ya US nini nini nikaisha, but tukakuja main one. Hizo zingine kuna vitu mingi hapa katikati nani Diana Lot. Yaani ukiongeleshana na huyu dem hata kidogo hivi, kata dhogi okier mana matis ni Diana mpaka arudi aniambie.
Jill Scott anakuambia uangalie inbox Shinya Uyoma.
Haya, kakuja ya wang' samoro awacho ni ah, Diana ni best yangu, na alisema
Hey Mercedes.
na sijawahi muona, we ndio nakujua. Mimi hata huyo Checkers simjui, unaona, an akia jogo te ine mang'eyi, unaona, wewe tu ndio nakujua. Mimi siwajui, however much was said, nini nini, watu waligonganishana, vitu zilifanyika, mimi bado nakupenda
Eh. Eh?
Sawa.
Wewe ndio ulikuwa umenitoka, si ndio?
hivyo tu. A lot to nitie mang'eny. Wacha buji nilikuona hiyo naye sikusikia kwa mtu, nilisikia tu kwa pilika pilika zangu. Wachana nayo, wachana tu na hizo vitu, wachana tu nazo.
Yaki, lakini ang'o miuparoga ni afuo lakini. Let me just ask you guys.
Mm?
Umiaga nyiero.
Ah?
Yaani kwa nini mnafikirianga mimi ni mtu mwingine mjinga mwenye ajui kitu anafanya? Unajua ati wacha buji abuji anya timo ga ang'o anda yani.
Aje sasa buji buji
Ema nyisi ni buji no anyalo timo kode ang'o. Buji anyalo loso ga losa, nothing else much. Kwenda wanyalo talk about many things, but there's nothing I can really do serious with Buji.
Ndio nilikukataza because mi nilisikia mnaenda nitiere namba juoga moro mane ng'ani omiyi juzi na pia
Ananipingia banki, anafikiria mimi ni mjinga.
nitiere kaka nidwa chwado ji gi buji so
Hiyo ni Maureen alikwambia.
Nani Diana, ok adwa ni abed ng'ama thuo ji maduoko weche, ok adwa wacho weche mang'eny mi I came to
Kidwa wacho gimiwacho tiwacho awacha. If you want to say something, say it.
nikech hakuna vile tunaweza ongea na wewe ni ng'ato biro wuoyo gi ng'ato to ting'o wach to duoko, unaona? Like sani kanaseng'eyo ni ng'ane ng'ane mogonganisha wa, mbona nikuje tena nikwambie hivi na hivi na hivi ng'ane ogonganisha wa to amba chak golo manowacho, unaona itatusaidia, itakuwa back and forth.
Ile kitu nimeona na nyinyi wote mnapenda maneno tu, uhero kuotho ute ng'e uhero tero wach gi ting'o wach to mano e gima hinyou. Mimi kata TikTok kanyo nitie ji mang'eny mating'o wechegi e chunya ka, but you'll never see me kata chwanyora kodgi. I will detach.
Dana, nikiwa na wewe before hizi stori zote zitoke, kuna kitu niliwahi kukubebea kakelo nini Morino timo kama Morino timo kama.
But do you know Mimi? You realize every time we had conversations, I was very okay talking to you about anything and everything until I decided not to. And this is because nitie gik masewacho kodi ma ji mang'eny onyisa ni wacho. And that is why I cut myself off because I'd rather be at peace.
Mimi.
Yes, hata sio hivyo, mimi mwenyewe as Diana Rose, I found out personally when we were planning to ginene timo gik mane onego bed ni watimo gi Maureen ni in idwa ni mondo ichama kuoma pesa nikech ineno ni pesa machiwo tin. Yani,
Wacha ni watranslatie hapo kenye ilifanyika because hapo ndio chai iko hapo, msikie. Mmekubali ni translate ama nichezeshe tu recording? Eh?
Translate, twende nalo.
Huyu aliniletea mwanamke mwingine ati ni polisi, eh? Hiyo time Edna alikuwa anatusi mtoto wangu, so polisi alikuwa anafaa kwenda kushika Edna na charaze Edna proper ile mzuri mpaka anyoroke. Ile mbio tulikuwa tumepanga kukimbiza nayo Edna. Sasa huyu rafiki yake ako hapa kwa TikTok Akaniintroduce kwa huyo rafiki yake. Kumbe Shinya Uyoma tukishaongea na rafiki yake, anaenda anaambia rafiki yake anipigie bei ya juu 300,000. Unasikia? Ati usiongee na huyo mama kama siko na umrecord. So she wanted to blackmail me because at that time brother alikuwa ameshikwa kwa sababu alikuwa ameua mtu. Brother waliua watu watano, a family of five. Ndio hii ndamwambia hapa. Jenny, wacha ni kublock uende ukayon kwingine umbwa. Unasikia? So yeye alikuwa desperate for money at that time. She needed money. Na hii ndio uchungu Shinya Uyoma ako na mimi nayo hapa saa hii. Wacheni niwaambie. Alikuwa anataka pesa mpaka akatengeneza WhatsApp group ya mchango. Alikuwa anataka anikule. Ndio maana every time hata nini yes, mpenzi wa Chota alikuwa best friend wake because alikuwa anamdanganya hata kina Zalex eti mara holiday nini, and I was not going to be a party of that. Unasikia? Nikamwambia mimi Diana Rose, nilijua hizo vitu before, na hiyo ndo kitu ilinitoa kwa Shinya Uyoma guys. Na umesikia hii recording nikimwambia mimi ndio nilimcut off. Okaro anakuja hapa kuwadanganya ati Shindi alinitoka. I am the one who cut Shinya Uyoma off.
Hey, hey,
Dwa ni cham kuoma. Yes, but it's true. It is true.
hey,
Maonge ng'ama opimona. Mago gik ma kana adwaro ng'eyo kuma ne gigena jok mane luwore koda.
hey.
I found those things by myself. Nobody told me.
Yes.
Nani Diana, in my life sijawahi ongea hizi vitu apart from na Maureen. I swear kwa kifo ya mama yangu sijawahi.
Bas koro iwacho ni apart from Maureen, and Maureen not en ng'ato. Dong en dhano. Koso Maureen ok en dhano.
Maureen, Maureen, I talked to her nikech ni trust Diana.
Haya.
You told me ni nyalo
But why do you go share such a thing with Maureen? On what basis? Mi chako bukori ni wacho na wacho na chulo ni rent. Tinge mabe ni miriambo. I've never even talked about you even with Okaro. An pok naloso ga kata kuomi gokaro.
4,000. Jina
Never. Tichako wacho na ni nawuoyo kuomi gokaro. And I don't do those things. You are just always suspicious, suspicious, suspicious.
Nikauliza
Ni sijui awacho kodi. Kata mana ati. There is no day. Kadine be nitie gima nasewacho kuomi gi ati, ati dino kelo. Kata ka dine be nitie gima nasewacho kuomi gi Edna, Edna dino kelo. But you keep on listening to all this shit. And I'm like, what's wrong with you? An onge kuma asekuodhie gi Edna. I don't do that. Hakuna hata mahali popote unaweza kupata. Onge okibiyudo. But in suspect ni awacho gimoro kuomi.
Because mimi I swear ng'ama na share go ne en mana Maureen. Ok anyal wuondi Diana nakiaga riambo.
Koro an weche
I swear I shared na Maureen. Lakini oduoko ne to pole sana.
no.
I swear.
Nitie weche mang'eny ma ok ni Maureen noduokona. Emomiyo atemo nyisi ing'e ni in problem.
Onge ng'ama wuoyo godo I don't inbox. Onge ng'ama wuoyo godo and I don't inbox.
Issue ma in godo, you like reacting without thinking. And that
We Mercedes, Jacqueline. We Jacqueline aka Mercedes, enda ukapanue kuma yako kwingine. You don't you get tired, you're so obsessed. Kwenda takataka hii. Enda upanue kuma yako kwingine. Hujachoka wewe? Useless woman. Kwenda huko takataka. Unafikiria nani ajui vitu unasema that other side? Mjinga. Enda ukapanue kuma huko, umbwa hii. Ulishindwa na bwana yako, umekuwa mwendawazimu kama Okaro, thinking that somebody's husband will marry you. Madness. Siku hizi unakuja kujipanga hapa TikTok na ulikuwa unakuja kupika mandazi kwangu nikikulipa. Mjinga hii. Na nitawachezea recordings mbili. Hizo zingine nimesema ninangojea. Mimi I respond. Sawa? Na nimesema nobody can blackmail Diana Rose. Ananya Joyce. Hey, lo, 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 never. You cannot blackmail me. Nimesema mulete mpaka pali tulitombana muweke yote. Kama tuliwa inyonga weka. Na mimi naweka. Don't talk with your mouth. Bring fucking evidence. Sawa? Na nini tumia haraka haraka zile recordings zenye alikuwa na kuomba pesa na screenshots, nataka tupange vizuri. Niweke. Guok, tugo koda. Ati unafikiria I'm supposed to feed you suko na bwana na kutomba.
Ati watoto wake watoto wangu kama wanipendi, my friend, wewe unapenda watoto wako wives wako. Si ulitaka hata kuwekea mtoto wako wife wako sumu wewe, nikakukataza. Mimi Diana Rose. Na ukajaribu kuniambia eti mtoto wangu ndiye ameshare address yangu, na ni wewe ndio ulikuwa umechukua address yangu ukapatiana. Guok. Nimekuambia bring fucking evidence, don't talk with your mouth. Umesikia? Na mimi nitakuletea mpaka recording hapa. Ngima yako. Wewe hata mpaka recording bwanako kama amekupiga ukilia ukakuja kwangu, niko nayo. Kataa kama bwanako hakukupiga usiku ukanipigia mimi Diana Rose nikakutumia mpaka pesa. Yawa iparo ni ani nyalo njawa an oh mayie itugo koda ikiaya ikia ng'ama deal godo. You don't know me, you are a co-wife. Umesikia? Wife number 3. Ndio maana bwanako anakuanga ushago saa yote. Kwani ni nini ilikuwa inakuleta ulete story ati kuna mtu mwenye unajua ukiwa na kina Miamo? Ni ilikuwa story ilianza wapi? Ilianza wapi? Pali ulipeleka bwanako aka 35,000. Ilianza wapi? Na si huyu Miamo mmoja ndio ulikuja ukaniambia vile Miamo ameiba pesa za chama akatoroka nazo. Ama mi nilijua hata hao majambazi kama sio wewe. Si wewe ndio uliniintroduce kwa Maureen, mkasema mko na majambazi. Huyu Shinya Uyoma alikuja with all her boldness akiniambia, and I have the recording guys, I'll play for you. Ati alikuwa ananitest the same way Gracie juzi story ya Githaiga, ati Gracie anakuja kuni set up wakiwa na Shinya Uyoma, anafikiria mimi ni mjinga. Ati Diana, Gracie yuko wapi? Leta Gracie hapa kuja akatae nimchezee recording. Gracie alikuja kwangu ati ananiambia, Diana, huyu Githaiga si tummalize. Nikaambia Gracie, if I'm to deal with Githaiga, I deal with Githaiga legally. Shinya Uyoma akakuja kwangu kuniambia ati tumalize Jacqueline Ombewa, ati tumpeleke tu 6 feet under. Nikamwambia if I'm to deal with Jacqueline Ombewa, I will deal with her legally. Unasikia? Na niko na recordings. So my friend, I'm going to work at 3 o'clock. You have the opportunity to rant. Umesikia? Na kuchezea hii na ingine kidogo, nikimaliza na kupea opportunity urant the whole night. Nikitoka kazini mama, niko hapa. Ulikuwa unaambia watu umenitoka, hii ni nini? Unanibeg hapa. Ulikuwa unanibeg nini? What are you begging me for? Ngoja kwanza nicheze recording yako ingine hapa. Ngoja bado, hata hiyo bado, wacha nitafute hii ingine. Mimi nilijua unyoka yako kitambo. I knew you very well from kitambo. Unasikia? He, ati unafikiria eti mimi unaweza ukani blackmail? Mimi yan. Ai, abileko ya itemo ma. You blackmail who? Diana Rose. You are joking. Yeah, you are rocking on the wrong door, my friend. Na nani Maureen, nitumie hizo recordings zingine. Uniwekee hapa. Very good. Ndio hii ingine hapa. Hii siku nilikuwa nimetumia moderator wangu 100,000 huyo Maureen, because ninampenda na because ni mtu mwenye ninaheshimu na because si mnafiki kama wewe, ukampigia simu na unasema eti brother yako hakuua watu. Nataka kukuchezea recording na nikuletee screenshots za WhatsApp group uliweka ukitaka watu wa collect pesa wasaidie brother yako. I can never get involved na familia yenye inaua watu.
Hmm? Sasa Maureen.
Poa, mambo.
Ngoja kwanza.
Mambo di.
Hapa nilikuwa
Hey, hey, so good to talk to you.
Hey, ayudo message ni. Hey, hey, ayudo.
Mm. You know? Oh, happy New Year, happy New Year.
Eh, asante.
Mm? I just wanted to appreciate you.
Akidiawa.
Yeah, I wanted to appreciate you so much for being one of my best friends and moderators all through my time at TikTok.
Mm.
Usiaheri.
An be aheri yawa, itimona maduong'.
Erokamano. Erokamano.
Nimeanza vizuri leo.
Mimi wewe ni single mother kama mimi, so una deserve everything.
Yeah.
I just wanted to appreciate you guys. Jok ma osewuotho koda kabisa e TikTok gi hera, gi adiera, gi chuny maler.
Aki, yeah, thank you.
Ahero.
Erokamano maduong' kwanza ikonya kama
I cherish you and
Ngoja kwanza, ngoja
duong'
I feel bad we are leaving.
kwanza, nimeona kitu hapo. Ngoja kwanza,
Eh?
Aki yawa.
ngoja kwanza, nimeona kitu hapo.
Yeah, I hope hata kama unaenda we'll still continue talking.
Mm-mm.
Our friendship will not end because of TikTok.
We will continue talking, Maureen, We will. I think that for me, I just decided to be quiet because I just needed to take care of myself.
Mm,
And also, yeah,
mm, mm. Yeah.
my daughter is getting married and all those things.
Mm,
There's been a lot of good things happening in my life, so I just needed to take care of so much.
yeah. Yeah, I understand.
So,
Mm,
yeah, I'm more son, especially Guinea and everything that's going on.
mm,
I'm so happy. Yeah, I think the last time we talked,
mm, mm. Yeah. Mm,
yeah, so yeah, from that time, things have really been okay for me, and I really am very happy.
mm,
So I adwa ni mondo abed gi erokamano ma special nikech awada Sunday igwe sienda ma oko e TikTok.
mm, mhm.
So yani ing'eni en majonzi moro ma wawuondore awuonda, lakini it is sad.
Mm, yeah.
But for me, I feel it is good. Yeah, trolling my TikTok has been crazy, but me, I'm just happy.
Mm. It has been crazy. Oh. At least you'll get some time to cool off.
I'm gigo to ok chanda.
Mm,
Trolling go mago gik manono, mago ok thaga, but I'm just glad we are exiting. So don't worry, Mama, I got you.
mm,
I'm here. Take care of yourself.
mm, mm.
Go treat yourself. Be happy.
Hey, Awada. Pesa no check.
Hmm?
Hey, me, I'm even more happy for the money. Asante.
You're not even happy to talk to me. Just the money. A pesa.
Lakini wacha nikwambie hii pesa naye ikonya kama duong kama duong kabisa.
Eh?
I have my issues at least we anyalo adhi sort budong kata.
Mm. Aheri, mama.
Yeah, erokamano maduong'.
Erokamano. Take care of yourself.
Don't be quiet. If you are quiet nitakuwa na kusumbua mpaka ushangae.
Mm. Yeah.
Aki erokamano.
Nitakuwa tu sawa.
Aheri kabisa.
Haya.
Asante sana.
Ah, me too.
Haya, hapa nilikuwa nimetuma pesa kwa moderator wangu. Huyu Shinya Uyoma akatoka kwenda kutafuta huyu moderator wangu, akaenda kumuomba hii pesa na recording iko. Akaenda kumuomba ati oh, mimi Diana hawezi kunipatia pesa, wacha nitakuchezea kila kitu madam. Mimi unafikiria utanikujia na story? Mimi sifanyi he or she or did or that. No, I work with screenshot and I work with recording. Umesema eti address yangu ulitoa wapi? Huko penye ulikuwa umetoa hizo vitu yenye unasema unatoa, dadako alikuwa ameenda kufanya nini? Dadako alienda kufanya nini? Na kuuliza, dada yako alienda kufanya nini huko eh? Ndio nakuja kunitaja. Can you imagine this woman started having an imagination eti I'm talking about her with Okaro, I'm talking about her with Ati, I'm talking about her with people. And I kept asking her, what is wrong with you? What is wrong with you? These things that are ringing in your head, what's wrong with you? Alafu anaruka kwa platforms, ana comment na namwangalia tu. Na I'm just looking at her, ignoring her. I never responded to her at all. Alafu anakuja kujani ati anaweza kuni blackmail na polisi mwenye yeye ndiye aliniletea, tuende tukashike nayo Edna na tucharaze nayo Jacqueline. Mimi Diana, you cannot blackmail me. Na nimerudia, yes, kama kuna mtu yoyote mwenye aliwahi jaribu kushika mtoto wangu, I discussed with you and I told you very well, yes, I can even kumaliza mtu mwenye ameshika mtoto wangu. Nimekupatia nafasi, leta recording, bring it here na usichelewe. Umesikia? Na nimesema Okaro, nitaweka hapa mpaka namba yenye ulinipatia niende kwa nani? Kwa mganga. Mamako ndiye alikupatia namba ya mganga. Umesahau? Ukiwa unanipigia usiku tukikaa, unataka nisikize huyo mwanamke. Mimi nikakwambia mimi siku hizi nalalanga usiku, siwezi nikakaa. Ala? Remove records, don't be afraid. Mimi Diana, don't play with me. Umesikia?
Okaro, huyu si ni bwanako alikuwa amekupeleka kwa nini? Kwa koti. Ngoja ni change the nini grid. Ati watoto wa Diana wampendi. So watoto wangu kama wanipendi. Shinayoma, unataka kupenda watoto wangu sasa? On behalf of my kids. You want to love them? Step kids wako wenyewe ndio umechukia to death. Mimi ndio utapenda wangu. Ngoja nani TD, ngoja nishuke nipande tena. Unachukia your own kids.
Sawa di.
No, guys, no evidence here on TikTok, no case. To all my friends, I hope you are taking notes. Mmesikia Kemi? Mmesikia, lakini Kemi wewe uko sawa, Mikebe uko sawa. Others kama kina Ella, take notes from Diana's friendship.
Ona ameulizwa JB. JB ameulizwa huko. Toa evidence juu.
Ehe.
Ona, toa evidence juu huko Diana anatoa.
Nilijua kitamlamba. Nilijua kitamlamba, the kind of confidence Diana has been having over this woman.
Ameshindwa, anatetemeka.
Nilijua tu kitamramba. Nilijua tu.
Huyu mwanamke, let me tell you, JB, I have tried to avoid everything. Unajua? Hata nilikuwa na avoid confrontation na huyu mwanamke ati anakuja kupanda platform anasema we have done a lot. Kwani nimekuambia hata kama tulikuwa tunanyonga.
She's been blackmailing you and I said it.
Yes.
I said last time you better talk ikutoke.
Try to blackmail who?
Kwa sababu this is blackmail. But hakujua uko na, kwa nini hakujua uko na recording?
Hai.
Si unakuwaga na evidence.
I have avoided this woman ati anapanda platform. Ati mimi, ati mtu akinijaribu nitarespond. What will you respond? I've told you. Your son alikuwa suspended from Maseno kwa sababu alikuwa gay. Na huyo headmaster wa Maseno pia ni malaya, we ni malaya wake, Mr.
Woi.
Peter. Yes, mnatongozana na yeye.
Na bwanake anajua.
Yeah. Ah, bwanake ajui? Nitaambia bwanake kwani ni kesho.
Yo, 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 yo,
Mimi sina bwana. Sina bwana.
She has a lot to lose.
yo,
Yes, my friend, tunaenda hivyo.
yo.
Mi hawezi kuniletea utakataka.
Pressure imenipanda.
Twende nalo.
Na hata mimi mtu hawezi kuniletea ujinga.
Guy.
Ati you are trying to blackmail Diana Rose. Mimi. Never. You can't blackmail me. Never. Never can you blackmail me over my dead body. You can't. Ati oh, this woman kila saa eti ananifuata. Na kufuatia nini wewe Shinya Uyoma? Uko na nini? What do you have that I have to follow you for? Tell me. Explain. Haki ya Mungu, kwa nini ninaenda kazini? Kwa nini ninaenda kazini na niko na recording chungu nzima? Why? Why am I going to work? Why, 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 why? Eh? Dhako maja guondo mofuo kachieth. Anachukia co-wife wake mpaka watoto wa co-wife anawatakia hata kifo. Akakuja mpaka kuja kuniambia, nikamwambia, hey, utake mtoto wa co-wife wako akufe? Seriously? Mi ndio nilikuwa na mcaution. Bwana alikuwa anampiga saa 9 usiku, anashuka chini, anakuja kulia kwa simu yangu. I've never talked about it with anybody. Na hakuna moderator wangu, hakuna gifter wangu ajaomba pesa. Wote kila mahali. Mara oh nibaie JD, mara oh sina hii, mara oh sina kila, and I've never talked about it. Sijawahi. Sijawahi. I've never. Alafu anakuja hapa ati kujifanya ati hajawahi. Huyo mwanamke, nimekuambia mimi nitakukanyaga kushinda vile mamako alikanyagwa vile alikuwa malaya huko. I've told you. Ati unasema I don't know you. Mamako alikuwa malaya. Mi nakujua. Si ulikuwa unafanya kwa petrol station mpaka we mwenyewe ukaconfess vile nilikuja kuweka mafuta kwa petrol station na gari yangu ukiwa unafanya kwa petrol station mulitaka kuniibia. Si uliconfess? And it is me Diana Rose nikiwa Nairobi, Kenya. Bado mimi ndio nilikupatia shilingi 10,000 nikiwa Nairobi. Ni nini unaniambia? Hai bwana.
We, hata alikuwa nataka kukuosha pia kwa petrol station.
Imagine mpaka naniconfessia.
Nimechoka.
Ati imagine this woman doesn't know me. I know you fucking bitch so well. This woman bradhake alienda na majambazi wengine wakaua watu Migori.
Watu watano. They killed the brother, waliua a whole family, five people. Akakuja kutaka kuni blackmail cause nilikuwa natapursue polisi mwenye aliniconnect nayo ili achukue pesa kwangu 300K, mpaka akaanza kudanganya, akaanza kumake huyo polisi ananidanganya. Nikitafuta huyu polisi anamwambia ati oh, niko mgonjwa na watoto wangu wako na sickle cell, wako kwa hospitali. I am the one who left. Nikasema hizi madeals za ghasia na mi niko na haraka, nataka kumaliza mtu. Huyu nani ananipigia sasa? Koma.
We, tukunywe maji sasa. Msisahau ku heart me the host. Na tutaputapuru.
Guys, Tapuru, hat me the host jamani. Hey, JB huko amelemewa huko.
Guys, tap tap. Hii kuna TD.
Eh?
Nakwambia kuna baridi na mvua huku, lakini ghafla kuna joto. Yo. Lakini wacha nikwambie, huyo mwanamke has been wanting to, like go dirty like this for a long time.
Yeah, from way back.
She's been wanting this for a long time.
Yeah, she wanted it.
Hmm?
But Diana alikuwa anakanyagia.
Mm. And then hebu nikuulize, nani anaongeaga na Diana ajui Diana anarekodigi?
I wonder.
Ni nani ajuagi?
I wonder.
Haya.
Yaani hiyo ni ujinga gani? Eh? Unakuja kuongea hizo vitu zote ukijua kuna evidence on your side.
Na yeye mwenyewe side yake hana. What sort of
Hana. Uzuri Diana anacheza both sides. Ah, okay.
Hey.
Brenda ubado, lakini pale mwisho unaika day.
Ni Obade, Obade, Obade.
Okay. Ni kama ubado lakini unatoa ile o una.
Ati imagine, wacha nikuambie kitu JB.
Aya, Okaro, mimi nimefika kwa house yangu.
There comes a moment
Wacha
Ehe.
when the ordinary world
nikuambie, there's nothing that pisses me off
Ehe.
fades away and the wild calls your name.
like a woman having the courage to attack a child. Can you imagine? Na ukumbuke hizi vitu Okara alikuwa anaongea juu ya mtoto wangu, alikuwa anaziongea juu Shinya Uyoma ndiye alienda kumwambia. That's the thing. If you don't know. Unaona? Kai, kwa nini naenda kazini leo? I hate this. Cha kwanza niweke hii kitu hapa vizuri. Alafu wanafikiria ati now they are smart. Wanatembea. Okaro hapo anajitembeza hapa na photocopy yake ya nani? Mpenzi wa Ochot. Ati alafu na polisi wa Buruburu ati anakuja kwangu kuniandikia kwa comment section ati you know I was Okaro's informer. Dinywe na mkundu yako umbwa hii. Takataka. I was Okaro's informer. Which informer? Your informer was Wajackoyah. That was your informer. Si Wajackoyah ndio ulikuwa unalipa na Chinedu, we Okaro. Ama unajifanya hapa. Ati sasa unajifanya uko mbali na Chinedu na ulikuwa unalipa Chinedu ili akupigie mpaka mapicha za nyako. Unakuja hapa kujifanya the way, oh, you know, shit. Apuodho. Niliwaambia sasa kama mnataka sijui nipige yawa ya najui nilikuwa siko kazini on nini. Guys. Na mtoto sasa pia ndio huyo. Usinipandishe hasira. Sana. Ebu guys, mtoto anataka at me ndiye atulie kidogo. Tumieni toto at me please.
Tumieni mtoto heart me please. He, hii chai ya leo nayo we. He? Ewe, Okaro.
Sawa. Ati ni call out of work juu ya nini? Juu ya che.
Tudo ya polisi ya Buruburu inakuanga ni nani?
Na imeamka sasa hivi venye hii story imeanza. We? Iko very active.
Hadi inafika hadi huku usikie. Eh.
Guys, hebu tu tap tap tapuru and hat me the host.
Mniambie hiyo takataka inasema nini, ndio kesho nikiamuka vizuri. Kama
Amedrop, but comment section inawaambia watoe evidence. Venye wewe umetoa hiyo evidence, mbona hawatoe evidence?
leta na walete mimi nitaleta kila kitu haraka haraka. Na mwambie huyo Okaro alete evidence.
Evidence muhimu.
Pali mtoto wangu alimuongelesha mbwa hii. Takataka hii. Useless people. We were having a very good moment, guys. We should not forget that we have just found out that Magazeti were lying about Sharon's dad. Can you imagine, guys? Huh? Hey. Ati baba, imagine. Hey, ngoja. Acha kwanza mimi ni yeah. Ambieni huyo Okara alete evidence hapa haraka haraka pale nilikuwa nimeibia mtu. Alete haraka because I don't even know this Okaro woman. Mimi kujulia Okaro namjua kama malaya. That's how I know her. Na tulikuwa tunakimbiza Big Daddy kwa Facebook na Okaro. Tukifikiria Big Daddy ni mwanaume mbaya, tukamburumburisha huko, kumbe nabumburisha Big Daddy na yeye anatongozana na Big Daddy. Ile siku niligundua eti anatongozana na Big Daddy hapa kwa TikTok, si nilipigwa na shock, karibu nilazwe. He. Ati ananishtua ananiambia ati what I have on Diana Rose, Diana Rose can go to the mental hospital. My friend, nitakukanyaga. Mental hospital gani?
This is as wild as you want it.
Hey. Warren amesema ati Sharon bless you, umefanya tumejua mengi.
And it's all here. Every trail leads to an adventure.
Oh. Enyewe bless Sharon. Niliwaambia huyu Sharon amekuja na nini nyingine hapo.
Because adventure isn't just about the rush.
Kismat ingine hapo yenye iko very funny.
It's about where it takes you,
Mimi nobody can blackmail me.
who you become,
Never. You can't blackmail me. Not Diana Rose. Jaribu mwingine.
and the stories some you need.
Ati ataleta Rachel US. Hata Kiki Bianca bado anangoja kukunini, kukuja Amerika. Kiki Bianca pia alikuwa analeta.
Kwanza ya Recho ni jokes. Mungu basi.
Hata Kiki Bianca unaona ati Rachel alikuwa anaambiwa she'll be flown from one place to another. Hey. My friend, inakaa ni kama nini pesa za ndege zimeisha, ndio maana hiyo takataka ilikuwa imekuja kwa platform yako jana, si ndio? Inakaa imekuwa hivyo.
Ni kama.
Genug, genug.
Hey Travis.
Oh, wait.
Travis wewe.
Okay.
Travis ametoka na kelele, anataka tupoe.
Auntie Diana,
Hey baby, how are you doing?
I'm doing fine.
I have missed you a lot.
I'm Miss you. Can you open it? Wanna say genug and genug.
Okay.
Oh, my friend.
Mama, wanna say genug?
Usiseme usiseme niseme vitu
Watu wamekuwa na tabia watu wamekuwa na tabia ya kuuzia watu watoto. Abundance leo amenianza tu akaniambia niko TikTok, eh?
Eh, nasikia kule
Hebu ongea. Yeah.
nasikia kule kingine ati wanachamba Diana. Hapa hakuna kuchamba.
Public. Mbona hazikuji hapa? What the hell? Nachukianga hizi live siku hizi, haziweki vitu zangu zenye nataka kuweka hapa. Kama unataka umeziona Kismile, umeona kuna mahali alikuwa evicted apartment, bwana alitaka kumwevi.
Umeenda kwa enhance.
Imagine your own husband akitaka kukutoa kwa nyumba. Na ni hii mwaka tu imepita.
Ni adui.
Haya, kuna mahali tena kuna issue ya magari accident nini, endeni muangalie.
Hiyo si ni adui. Mwanaume anakufanyia hivyo, si ni adui?
Ndio mnamuona hapa anakuja hapa kujipanga ati anawaambia vile ako special. What special about you, my dear? Eh? Nani ako what is special about you? Sasa umeanza kukua, umetengeneza masudo, mnasikia kulia.
Ukianza mziki utaicheza mpaka mwisho dada. Play the music, you started it. You are classy. Yeah. Rachel Otuoma anaishi vizuri kushinda hata Okaro. I've told you. Otoyo.
Uongo.
Otoyo mtomba wanaume, mtomba kila kitu mpaka kijiko na fork.
Ndiye anangojea.
Mtomba vijiko za vya jikoni. Huyo anaishi vizuri sana kushinda Okaro.
Ah, Travis, stop. Eh?
Hmm? Otoyo anaishi vizuri.
Oi, si memdisappoint, si mene, si nani, si Okara.
Otoyo anaishi poa kushinda nani? Otoyo anaishi vizuri kushinda Okaro by far.
Mama.
Yeah.
Hmm?
Nyinyi watu msiwahi tishiwa na hao watu. Ridhika na hiyo nyumba yako ya mabati yenye unaishi.
Na Abundance
Juu hii social media.
Mwanaume.
akuja na laini ingine hii ya mavi tumechoka nayo. Laini ya mavi tumechoka nayo. Mavi uko nayo kwako. Wewe ndio unapanguza mavi. Imagine, can you imagine? Si mi nilikuwa live alafu watu wakaenda wakamdanganya na mtusi akanirukia akaanza kunidanganya. Kunitusi yani. Can you imagine ameenda pale ati anaambia watu ati mtu ameshinda live watoto wakipaka mavi kwa ukuta. Can you imagine?
Ndio hiyo hapo kesi, ndio hiyo hapo.
Yeah?
Endeni msome.
Iko public.
Na by the way, hii ni public information. You cannot take me to court for public information and the truth. This is all there.
Yeah, yes, it's public.
Ndio hiyo hapa 2023, ndio hiyo hapo. Maricopa. Bwana alikuwa na eviction.
Oh my God.
Anamtoa. Yeah, the husband was removing her from the house.
Ya Wanyasaye wora.
Na bado niko na vitu zingine kama anataka nitamwekea.
Oya, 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 oya.
Akitaka zingine nitamwekea. There is more from where that is coming from.
Yeah.
My man, my man.
Hapo basi. Titi, stop.
JB patia huyo mtoto nini? Simu waende watch Netflix.
Mama,
Ati?
Utaambua umefundisha mtoto kucharaza watu.
Mama, give me
Haya, hata naweza taka wacha Travis.
Mbona hii kitu haikuji?
When ngoja nani D, wacha Travis awacharaze.
Ah, je, nani tuna
D nani
Aya basi wacha tutaraze
Hapana, nani JB haki. Mpe simu aka watch Netflix.
ngoja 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 Ira T. When you want to mark pupu, where do you go?
chekesha.
Stop asking me.
Okay, and Barkley, your brother, where does he go? Your big brother.
Downstairs in the toilet.
Ah, and Jaden, your brother, where does he go to mark pupu?
That's nice.
Downstairs in the toilet.
That's nice.
Tena downstairs na tunaishi kwa nyumba ya two rooms, by the way.
Baby, wacha basi, imetosha, wacha akacheze sasa. Itosha.
Aya, sasa kuja basi uoshe mavi kwa wall na kibogoyo.
Wacha imetosha JB sasa imetosha.
Chekesha.
Takuwa nawaletea tia na wacharazi. Last time mlisema tumeuza gari zote tukabaki na moja, akawaambia leo amewaambia mavi, kujeni basi muoshe hiyo mavi yenye iko kwa ukuta.
Ati huyu alikuwa anasema wacheni niwachekeshe.
Magasia.
Ati anasema ati bwanake alikuwa advisor wa president. Hey, maiye mama, hebu amuka tu.
Realtor, eh? Lakini yeah.
Salesman, the lowest rank. Mpaka hata hana biashara mpaka akaenda kujitengenezea website yake 2025. Ameanza hivi majuzi. Mwanaume bongolilo, mbele wala nyuma hakuna. Asipofanya kazi kama punda, alishe wote, my friend. No. Na manyumba wamehama ngapi? Iti takataka inakujanga hapa kuniongelelea. Na mimi nimesema siongei bila evidence, nimekuwekea. Uko kwanza na makesi 4, si moja. Na nitaziweka hapa zote. Ngoja niende kazini nirudi.
We Atiokara analia koma koma, amesema anataka kuonyeshana manshoni yake.
Ona tunapewa
Obade Obade takes Obado to America.
Atuoneshe. Aende. My man, my man. My man, my man, na my man amekupeleka kotini. Mpaka kuna ingine ya nini? Auto vehicle nini? Automobile.
Yeah.
Yeah.
Nataka hapo ndio kwake D.
Chekesha.
Ngo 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 nje.
Hizo ni nyumba za wateja.
Ngo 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 anatoa wapi? Bwana, wacha nikwambie kitu anafanya. Anaenda kuwaonesha manyumba zenye bwanake anaonesha watu.
Yeah. Bwanake ana nini?
Hizo ni manyumba zenye bwanake anauza.
Lakini Okara akuwe na nyumba kama hii akose kuonyeshana, angekuwa anaingia live kutoka nje akionyeshana.
Hizo ni manyumba zenye bwanake anauza, nimekwambia. Bwanake anakula.
Watu wa Amerika, hebu weka hiyo picha mtuleteni ya nani? Hiyo address iko wapi?
Aingie hapo atuoneshe.
Hmm.
Atuoneshe. Na wacha nikuoneshe kapicha kanyumba kake kingine. Ngoja uone. Wapi picha? Wapi ni yangu?
Kuna watu wanajuaga kunini, wanajua hiyo picha wataileta hapa mpaka address. Kuna watu wanajua kunini kuangalia kwa Google.
Wacha nilete hiyo address nijue mpaka mwenye hiyo nyumba. Hebu nichukulie screenshot, nipe screenshot ya hiyo nyumba.
Oh my God. Chukua screenshot ya hiyo nyumba
Mnipe screenshot niwaletee mwenye hiyo nyumba na nimwambie nyumba yake inawekwa ati apate atoe Jaguar wapi?
iko kwa
Anyier na nya Joyce kochie anyier nao.
wajua anaendeshaga gari gani juu sijaimuona outside that corner.
Huyu Delulu.
Uh-huh.
Delulu mwenye siku moja aliwahi kuchukua time yake akaingia mpaka kwa Kamax eti ananipigia picha eti amenunua Mercedes.
Mhm.
Huyu vile unamwona hivi.
Ewe, lakini vile anapendanga kuringa si angekuwa anaonyeshana.
I'm telling you, the way you're seeing her, she's capable of yani going to the lowest of lowest. Gigimina noni.
Chukua hiyo screenshot mletewe mwenyewe.
Hebu mnichukulie hiyo screenshot. Hiyo hapo, hiyo ndio mnichukulie.
Okara angekuwa na address watu kutoka hapo nje.
Niwaoneshe mwenye hiyo nyumba saa hii. Niwaoneshe mwenye hiyo nyumba saa hii.
Niingie ndani.
Fanya haraka. Bwanake anauza manyumba. Bwanake ushaona ule kasama wa manyumba?
Yeah.
Bwanake.
Ako kadogi kaingie kabweke. Hatuna shughuli naye.
Huyu atafika atafihi we Kiki Bianca si aliambiwa ati ako mpaka na foundation eti atawapatia mamillions.
House of Beauty.
Alisema bwanake eti ana advise President Biden bwanake sije, hey, enda uangalie huko upate bwanake aliwahi toa $45 peke yake kwa nani? Kwa campaign, presidential campaign.
Uongo
$45. Haki ya Mungu iko kwa Google, endeni muangalie. 45.
wanaonyeshaga mpaka amount yenye mtu ametoa.
Hapo ukicontribute pesa watakuonesha. Kwanza ukicontribute pesa kwa any politics wanaonesha, unaweka public information hapa America. America hakuna siri, wacheni niwaambie. Hakuna. America hakuna siri. Ukitoa pesa popote for any campaign iko.
Maide Curie alisemanga alikuwaga na mboro 2000.
Yeah? Kwa nini mko na hasira watu, mbona mko na mahasira na nini? Eh? Mbona mnajifanya hapa hasira? Mnaona masudo zake vile zimeamuka. Ati my husband works with President nani. Ati my husband is a Republican Party advisor. He is a big man, my friend. Kwenda kuangalia nikapata kimtu kimetoa only $45. That's the only relationship ako nayo na Republican Party. Unaona? Na bwana alianza kazi na kunyoa nywele, alikuwa anafanya kazi kwa kinyozi. My friend, nafikiria unajua unafikiria unajua kudhalilisha watu. Aingie ndani ya nyumba, hizo ni nyumba bwanake anauzia watu samawati. Tutamuonesha hapa jikoni yake. Ngoja nishuke niwaoneshe. Haya, kwani ni kesho? Acha kwanza nishuke kidogo. Mbona hii kitu haikai hapa poa?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.